Karibu tena uwe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii, basi tunaendelea na ile story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Ni nini ambacho Diamond Platnumz amekisema kuhusiana na tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto kumwendea kwa mganga ili tu ampate na Diamond Platnumz aweze kuwa chini yake kwa kile ambacho anakitaka kutokana na nguvu za mganga huyo. So kuna clip ambayo nilikuwekea na unaweza kuiona mwishoni mwa video hii, upande wa kulia utaiona video clip hiyo na unaweza kuibonyeza kusikiliza kile ambacho Hamisa alikuwa akiongea na mganga huyo. Kupitia Wasafi TV, Diamond Platnumz aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na ishu hiyo ya Hamisa Mobetto, na alionekana kutokupendezwa kabisa na tabia ambayo Hamisa Mobetto ameifanya, na pengine msaada wa Diamond unaweza kuwa ndo mwisho kwa Hamisa Mobetto kutokana na kile ambacho Hamisa amekifanya. Diamond kupitia Wasafi TV alihojiwa juu ya ishu hiyo, aliweza kufunguka kwamba zile voice note zote alizipata, na alidai kwamba kuna watu ambao wanampenda waliweza kumpelekea zile voice note baada ya kuona mambo yanakuwa sio mazuri kwa upande wake. So ameamua kusema kupitia Wasafi TV ili Hamisa Mobetto ajirekebishe kwa kile ambacho anakifanya. Diamond anadai kwamba baada ya kuzipata zile voice note aliweza kumtumia Hamisa Mobetto na kumwambia kile alichokifanya sio kizuri, lakini ikaonekana kwamba Hamisa Mobetto anatengeneza watu ili watengeneze story nyingine mpya ili ionekane kwamba zile story zimekuwa ni fake na ni watu wamezitengeneza tu wakitaka kumwharibia yeye kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa sababu Diamond tayari alikuwa ashajua nini ukweli wa mambo yote, basi akamrudia Hamisa Mobetto na kumwambia kile ambacho unakifanya si kizuri, kwa sababu wao watu ambao wanajaribu kuwatumia kufanya vile ambavyo anataka kufanya, kuupindisha ukweli, ni wale wale ambao walishawahi kuwatumia kipindi cha nyuma kuyafanya mambo pia yakae sawa kwa upande wake. So kupitia Wasafi TV Diamond amefunguka mambo mengi sana, akiwa anaonekana kabisa hajapendezwa na kitendo ambacho Hamisa Mobetto amekifanya, na anasema kwamba ikiwa amefikia uwezo wa kutaka kwenda kumloga ili amuoe au ili ampatie nyumba, hivyo hawezi kushindwa kumloga mama yake ili afe, pengine mambo mengine yaendelee na yawe sawa kwa upande wake. So anaumia sana kwa kile ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kutaka kulogwa na Hamisa Mobetto. So hayo ndo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na bado yanaendelea kutrend, na kupitia Eddy One TV basi unapata kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Unaweza kuacha comment yako hapo chini, ni nini ambacho unafikiria kuhusiana na kile ambacho amekifanya Hamisa Mobetto. Drop comment yako hapo chini, na pia usisahau kulike, kusubscribe, kuturn on post notification na kushare na marafiki ili wapate nao yale ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingine ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.